El Fideo kaondoka na rekodi zake. Kipindi ambacho Angel Di Maria anaitumikia Real Madrid nchini Hispania, walikuwa wakimuita Fideo, wakimaanisha tambi. Hii ni kutokana na mwili wake ulivyo. Hata katika ukuaji wake kuna baadhi ya klabu ziligoma kumsajili. Katika fainali zote ambazo Angel Di Maria amefunga bao, Argentina haijawahi kupoteza fainali hiyo. Turudi nyuma kidogo kwenye mashindano ya Olimpiki mwaka 2008 iliyofanyika nchini China, iliyokutanisha Nigeria dhidi ya Argentina, na Nigeria ilikubali kichapo cha bao 1-0, bao ambalo lilifungwa dakika 58 na Angel Di Maria. Safari yake haikuishia hapo, miaka ikasonga hadi kwenye michuano ya Copa America mwaka 2021 ambapo iliwakutanisha Brazil dhidi ya Argentina. Ulikuwa mchezo mzuri sana kati ya miamba hii ya Amerika ya Kusini, ila Argentina iliibuka kidedea kwa bao safi lililofungwa na Angel Di Maria dakika 22 kipindi cha kwanza, na ndiyo bao pekee lililowapa ushindi wa Copa America mwaka 2021. Mwaka ukabadilika mpaka kwenye fainali ya Finalissima 2022. Baada ya kushinda Copa America, Argentina walikutanishwa na bingwa wa Ulaya Italy katika uwanja wa Wembley, Uingereza, na Argentina iliibuka na ushindi wa mabao 3-0. Bao la kwanza likifungwa na Lautaro Martinez dakika 28, bao la pili likifungwa na Angel Di Maria dakika 45 na bao la tatu likifungwa na Paulo Dybala dakika 94. Naam, miezi ikasonga, nyakati za utukufu zikafika kule nchini Qatar. Argentina ilikutana na Ufaransa kwenye fainali ya michuano ya kombe la dunia mwaka 2022. Moja ya mchezo mzuri sana na ilikuwa moja ya fainali ya kuvutia mno. Argentina iliibuka mshindi kwenye mikwaju ya penalti. Walishinda penalti 4-2. Mchezo huu wa fainali ulienda hadi hatua ya penalti baada ya kuisha kwa sare ya mabao 3-3 kwenye dakika 120. Kwenye mabao hayo matatu ya Argentina, Angel Di Maria alihusika na bao moja. Fainali.